Eh, lakini bro, si watu wanaishi fiti huku nje jo bana. Hebu imagine kuishi kwa ploti yenye ground floor ni wine and spirit wholesale.
Mm. Mm. Yaani store
Na ni store bana, na si store ya pombe ya tea box tano.
ni ground floor mzima.
Eh, mi bro, mimi as a recovering addict siwezi ishi place kama ile. Pale ni mahali unaamka unaendea breakfast asubuhi unarudi na county. Yaani hata ukisahau Royco nje uende tu ka Royco hivi ukumbuke uko na 180 kwa M-Pesa.
Una buy.
Eh, lakini unajua time yenye mimi nilikuwa naishingi Gedho, nilikuwa naishingi na huko chini karibu na Mwiki Primary bana.
Mm. Mm.
First of all, hiyo plot caretaker alikuwanga mtiaji sana. Mara zenye alikuja kuniambia niache kuchoma kishada zilikuwa, hebu ona tracksuit yangu venye nilimwagilia chakula.
Mm.
Mara zenye alikuwa ananiambia ati niache kuchoma kingwai.
Mm.
Eh, tulikuwa tunakosananga naye vibaya. Nilipe nyumba 12,000 alafu niende nikachome ngwai nje nishikwe. Mimi bro nasemanga nikakuwa landlord. As long as tenant wangu amelipa nyumba, whatever you do in that house does not concern me. Si umesign lease.
Mm.
Kama unafanya kitu yenye si right, wewe utadeal na serikali. Mi siwezi shughulika na maisha yako. Alafu nakumbuka ile police station yenye nilikuwa nawaonyesha.
Mm.
Mahali nilipelekangwa ile siku nilipigangwa makofi juu ya pesa fake bana. Imagine murio wangu nimekam kutembea kwao.
Mm.
Hiyo time sikuwa na keja sasa. Hiyo ni before sasa nikuje nihamiange Gedho. Sasa unajua ukiwa tao kama una keja na beste yako ako na keja, saa zingine anakuchota na kubeba anaenda na wewe mtaa. So kumbe hii ninja ako na do fake.
Mtaani. Wameweka kwa nyumba.
Eh, dhao bana. Sasa ile tumeamka kama saa 8 hivi na manja.
Mm.
Alikuwa yeye na demi yake na mimi. Sasa tunaulizana tukule nini bana. Ashatoa thao akanigei. Akaniambia nifanye hivi, niende huko juu kwa soko, niende ninunue nini?
Mm.
Mazagazaga, kitunguu, nyanya, mboga, unga. Sasa mimi maana nimefika huko soko, nikasema wacha kwanza nikule kismokie.
Mm.
Mi nimekula smokie, hiyo time smokie ilikuwanga 25. Mi nimekula smokie mbili za chwani bana bro, nikatoa ile thao nikapeana.
Mm.
Unaona saa zingine, unaona siku yote ukiwahi enda mahali, alafu usikie hebu ngoja kidogo.
Eh.
Eh, jua kamerifa, unafaa ukimbie mbio sana. So mi nimeko hapo naona tu hiyo pesa ila huyo mwenye anauza smokie anapea huyo next, anamwambia eh, hebu nichekie hii doka ni oriji. Sasa ushaambiwa kaa chini. Alafu Gedho mchana kuna kwanga crowded hapo kwa soko mbaya. Sema makofi kutembea.
Acha.
Eh, makofi makofi, bahati mzuri bahati mbaya, AP sijui alikuwa anatoka wapi. Kama kuna mtu mmoja mwenye anaheshimu polisi bro ni mwizi.
Mm.
Juu polisi ndio the only person mwenye anaweza kusave kama umetiwa tairi kwa shingo, kiberiti ndio inatafutwa, laita inatafutwa, hadi umemwagiliwa mafuta. Huyo tu ndio mtu mwenye anaweza kuokolea jo. Sasa huyo AP akakuja akanichukua akanipelekanga hapo kwa chief.
Mm.
Sasa ananiuliza, wewe msichana umetoa wapi pesa fake? Sasa mimi namuelezea mpaka sasa namwambia hata huyo mwenye amenipea hata tunaweza. Mimi kitu moja yenye sitafanya bro, mimi sitaibeba noma ya mtu. Mimi nakuanga snitch mbaya. Kangoli kakinilalia naletana very fast kwa sababu hata nikijibebesha hiyo msalaba yako niende neti, chances za wewe hata kunicheki ziko 0 to 1, ziko 0%.
Unamsema eh. Mm.
Usiwahi kubali kubeba msalaba ya mtu mwingine hii town. Mi naletana, mi naletana.
Kila mtu maisha yake.
Mi usipige deal na mimi kama najua mahali unaishi. Juu mi siwezi beba noma yako. Mi nakuletania roho safi. We niite tu snitch, mi sijali. Sasa mi hadi najaribu kuambia huyo sanse, hata tuende ni hapa chini. Na kitu moja unajua karao hana hiyo time ya kwenda ati huko kwenye unamwambia. Si wewe ndio umeshikwa nayo.
Mm.
Hii ni yako. Eh, akaniuliza, nikamwelezea story venye iko, akaniuliza uko na pesa ingine? Nikamwambia walai mimi sina pesa ingine hata ukinipiga tero. Akaitanga hapo madamu. Tero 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 tero, akapata mninja hana hata shilingi hata moja. Nikashindanga hapo police station the whole day mpaka jioni, kitu kama saa 1 wakaniachilia. Venye waliniachilia hata sikurudi kwao.
Ah, unaweza jirudisha kweli?
Naenda tao tu sasa, juu tao ndio home bana jo. Yaani hiyo Gedho imenionyesha tu mambo mambo tu. Alafu unaona, wacha sasa hata nikupigie story bro sasa. Hey, unaona nyumba yangu ya kwanza ya Githurai.
Mm.
Wacha niipige kama part 2.